Chache za msingi. Kwa mfano, kuna maeneo tumelazimika kuwaondoa watu wetu kwa sababu wanapendwa sana. Na maeneo, kuna eneo mtu kapata kura 1000 anayemfuatia kura 50, lakini hajui kusoma na kuandika. Hajui kusoma. Katiba yetu inasema lazima ajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo pale hata ukipendwa namna gani, hatuna namna ya kusaidia. Tuna maeneo ambayo mtu ametoka mkoa mwingine amefikia guest house anagombea, sio kwake, hakuna anayemfahamu. Sasa yale tunasema wewe mwenzetu, tunaomba, tunatambua Utanzania wako, lakini nenda pale unapoishi. Maana serikali za mitaa maana yake wenzako wawe wanakufahamu. Alafu wako wengine tulioona watatusaidia uchaguzi ujao, wacha wakomae komae kwanza. CCM oye! Maana kwenye Chama cha Mapinduzi kuna mwingine tunamwacha kwa kusema huyu bado, ngoja akomae kwanza. CCM oye! Matarumbeta mkisikia tu nimesema CCM oye mnapoa kwanza eh? Haya. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa vijiji. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa vitongoji na kamati zao. Jambo zuri kuliko yote ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kilichoshirikisha wanachama wake katika kupata wagombea. Chama cha Mapinduzi peke yake ndicho ambacho wanachama wake wamepiga kura za maoni kupata wagombea. Na hiyo inatokana na sera za CCM za kutaka demokrasia ya ndani iimarishwe ili iweze kuzaa demokrasia nje ya chama chetu. Nafarijika sana kusema kama kwamba katika kura za maoni zilizopigwa nchi nzima, wagombea waliopitishwa na CCM baada ya kushinda kura za maoni ni 99%. 99% ya walioongoza kura za maoni ndio walioteuliwa. Maelekezo ya vikao, maelekezo ya katiba yetu, maelekezo ya kanuni zetu kwamba msingi wa chama chetu ni kutenda haki yametekelezwa kwa vitendo. Kwamba tunataka aliyeshinda kura za maoni ndiye ateuliwe, isipokuwa kama kuna sababu za msingi sana. Yapo maeneo machache sana ambayo ni 1% tu ambayo wameondolewa kwa sababu ya sababu chache za msingi. Kwa mfano, kuna maeneo tumelazimika kuwaondoa watu wetu kwa sababu wanapendwa sana. Na maeneo, kuna eneo mtu kapata kura 1000 anayemfuatia kura 50, lakini hajui kusoma na kuandika. Hajui kusoma. Katiba yetu inasema lazima ajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo pale hata ukipendwa namna gani, hatuna namna ya kusaidia. Tuna maeneo